Amen, amen. Hallelujah. Yes, one, two, sound check. Basi Mungu wetu akubariki sana. Asante kwa kuweza kujiunga nami asubuhi ya leo hii. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii njema ambayo ametupa. Jina la Yesu libarikiwe. Basi nataka nichukue nafasi hii nikukaribishe ninapoenda kufunza ndoto nne ambazo unapoziona ama unapoota hizi ndoto zinakuzungumzia kwamba kwa familia yenu kuna mchawi ambao unahitaji kumshughulikia. Ndoto nne zinazokuzungumzia kwamba nyumbani kwenu, kwa jamii yenu, familia yako, kuna mchawi anayestahili kushughulikiwa. Narudia tena, nafunza leo hii ndoto nne ambazo unapoziota zinakuzungumzia, zinakuashiria kwamba kuna mchawi kwa familia anayepaswa kushughulikiwa. Ukimwacha ataendelea kutesa familia. Baba, tunaomba wema wako, rehema zako asubuhi ya leo ikawe pamoja nasi. Tunaomba kufunikwa kwa damu yako, wape wanaosikivu, wape ushindi dhidi ya hawa wachawi waliofichika ndani ya familia. Kwa jina lako Kristo nimeomba, amen. Mchawi ni nani? Mchawi ni nani? Mchawi ni mtu aliyepagawa na mapepo wachafu ili kuweza kupinga na kuharibu mafanikio ya mtu. Mchawi ni mtu aliye na maroho wabaya, ana mapepo wachafu ndani yake inayomfanya aweze kupinga na kuharibu mafanikio ya mtu. Siku zote ninasema hivi, mchawi ni mtu ambaye amebeba roho ya umasikini, hana utajiri ndani yake. Kwa hiyo nia yake na kero lake ni hataki kuona watu wakiendelea. Nimekuwa nikijiuliza jana, kwa nini unakuta kwenye familia mtu anapoanza kufanya vizuri, anaanza kuinuka, ndipo unasikia fulani amekufa. Alianza kujenga, amejenga, ameanza kufanya mambo fulani, unasikia amekufa. Lakini watu ambao hawana chochote wanachokifanya ama kuwa na ile impact ama kuwa na impact yoyote kwa society, hata huyu mtu anashambuliwa, yeye ameachwa tu. Wengi wanaishi miaka mingi, lakini maisha mabovu. Lakini mtu ambaye anaonekana anataka kuleta mabadiliko, anaonekana anataka kuleta utofauti, huyo mtu humalizwa haraka. Kwa sababu gani? Kuna roho ya uchawi. Kwa hiyo mchawi ni mtu ambaye yeye siku zote ana nia ya kutaka kuharibu mafanikio ya watu ama kuharibu. Ya maana ya pili, mchawi ni mtu wa aina gani? Mchawi ni mtu ambaye anachukia amani kwa familia, hataki kuona amani kabisa kwenye familia. Atafanya kile anachoweza kuhakikisha kwamba hamna amani kwa hiyo familia. Atawapiganisha. Anaweza akashika mtu fulani, aidha dadako ama ndugu yako kwa familia, ndiye anapewa mambo, maneno ya uongo kupiganisha familia. Ndio sababu unajua fulani ni mbaya, lakini ndugu yako wanapendana sana, dadako anapendana na mnafahamu kabisa, hata wazazi wanaonya, fulani kaa mbali naye, msiende kwake. Lakini unakuta mmoja wenu ako karibu naye sana, kwa sababu mara mingi wanatafuta mtu wa familia anakamatwa, Wanamuweka karibu, ndio wanamtumia kuweza kupiga familia. Kwa hiyo yeye ni mtu mchawi, ni mtu ambaye anachukia amani. Chochote kile kinachoitwa amani hataki kuiona kwenye familia, na ndio maana unakuta kwa familia yenu hamna amani. Watu wanapigana, watu wanachukiana, watu wanainukiana, kila mtu anakaa kivyake, kwa sababu kuna roho ya uchawi katika familia. Alafu ya tatu, mchawi ni mtu ambaye atafanya chochote analoweza kuhakikisha ya kwamba ameua. Mchawi atafanya kile anachoweza ahakikishe ya kwamba ameua mtu kwa familia, ataua. Sijui kama tuko pamoja. Nia yake hataki kuona mtu anafanya vizuri, hataki. Kwa hiyo atafanya lolote analoweza kuhakikisha ameua mtu mwenye anaonekana kwa jamii anajaribu kufanya vizuri. Kwa hiyo hii ni hatari sana, unapaswa kuangalia ama kuwa mwangalifu. Amen. Sasa ndoto ya kwanza, ukiota ndoto hii inakuzungumzia kwamba kuna mchawi kwa familia. Ukiota unaona nyoka na nge kwa nyumba yenu kijijini, pale nyumbani kijijini, ndani ya nyumba unamuona nyoka na nge ndani ya nyumba kila mara, kwa nyumba ya wazazi pale kwenu kijijini. Hata kama hiyo nyumba haipo leo, lakini unaota nayo, unaona nyoka na nge ndani, inakuzungumzia kuna adui, kuna mchawi kwa familia yenu. Wakati mwingine unaweza ukaota na nyoka na nge ukamuona kwa nyumba ya mtu fulani nyumbani, aidha kwa ndugu, ukamuona labda hata ule nyoka kwa shangazi, unanielewa, mtu wa familia. Inakuonesha kuna mtu mbaya kwa familia yenu. Hiyo ni ndoto ya kwanza. Ukiota na nyoka na nge, yani scorpion, kwa nyumba ya familia, yani kwa maana kwamba nyumba ile ya baba na mama, hata kama haipo leo, labda ilibomolewa baada ya wao kufariki, lakini bado unaota nayo. Mwana wa Mungu, elewa kwamba kuna uchawi kwa familia yenu ambaye inahitaji kushughulikiwa. Ya pili, kwa ndoto yako kila mara unaota na watoto waliokufa ama vijana wamekufa, sio watu wazima. Unaona hawa vijana wa rika na watoto, mara nyingi kwenye ndoto unaota nao, unaona wamekufa. Basi hiyo inakuzungumzia kwamba kuna mchawi katika familia. Kila mara nisikize, kila mara unaota unaona watoto wamekufa, unaota na watu ambao hawa vijana ambao wamekufa, basi ndoto hiyo inakuzungumzia ya kwamba kuna mchawi katikati yenu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18 na mstari wake wa 10. Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 10 nasema, asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye mbao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri. Hao ni wachawi. Kwa hiyo unapoona Biblia inasema Mungu anawaonya Waisraeli asionekane mtu atakayepitisha wanawe katika moto. So hiyo ni kafara. Sasa vifo hivi unavyoviona vya watoto wachanga, vijana, ni kafara.
Kwa hiyo inakuonyesha kuna mtu within the family anayetafuta kuangamiza watoto. Wacha nikuoneshe pia, okay, kitabu cha Mathayo sura yake ya 2 mstari wake wa 17 inasema hivi, 17: ndipo ilipotimia neno lile lililonenwa na nabii Yeremia kusema, sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Okay, mstari wa 19. Hata alipofariki Herode, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri, akasema, ondoka, mchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa walioitafuta roho ya mtoto. Hata wakati wa Yesu kulikuwa na adui, ila ni unabii ulitabiriwa kwenye kitabu cha Isaya, Raheli akililia wanawe, wala hapakuwa na mtu wa kumfariji. Sasa hiyo ni andiko ina uzito mwingi, tutakuja kuiangalia siku moja kuhusu profeti, kuhusu unabii, jinsi inavyofanya kazi ama jinsi inavyotimia. Sasa katika ndoto Yusufu anatokea, anaambiwa sasa mchukue mwanao aliyetaka kumuua mtoto ameshafariki, adui wa mtoto. Kwa hiyo pointi yangu ni kwamba unapoota unaona watoto kwenye ndoto yako waliokufa, vijana waliokufa, basi ni ndoto inakuzungumzia kwa familia yenu. Ikiwa unaota hii ndoto sana, wakati mwingine inaweza enda unaota unaona watoto wamekufa ama hiyo ndoto tu inakaa ikijirudia sana. Unaona kijijini, nyumbani kuna mtu amekufa, kuna mtoto amekufa. Mungu anakuzungumzia. Unajua kitu moja unapaswa kuelewa, although pia nimewahi wafunza hii, muda mwingi ama ndoto zingine unapoziota haziwi za kwako, haionyeshi kwamba kuna jambo wewe unalifanya. Wakati mwingine Mungu anaweza kukufunulia akakuonesha kuna tatizo nyumbani, ama huyu mtu ana shida, anahitaji uombe naye. Ndoto ina lugha yake, ndoto iko na lugha. Usipo fahamu lugha ya ndoto, itakuwa kwako vigumu kuelewa nini kinaendelea. Sijui kama unanielewa jamani. Kwa hiyo ndoto zingine unafunuliwa, unaonyeshwa kwamba kuna tatizo. Sasa tatizo hili ndilo linakupiga, ama chanzo cha matatizo unayapitia leo inatokana na kitu fulani. Kwa hiyo unapoota watoto wanakufa, Mungu anakuzungumzia, shughulikia jambo hili, maana usipolishughulikia basi utakuwa mwathiriwa. Ndoto ya tatu, ukiota nyumba yenu kijijini unaiona ni chafu na imejaa giza na iko na wadudu, unaweza ona siafu ndani. Unaweza ukaona wadudu ambao sio wa kawaida. Ile nyumba unaona ni chafu, unaona nyumba yenu kijijini iko na giza, kuna giza ndani na ina wadudu, basi ndoto inakuonyesha kwamba kuna mchawi kwa familia. Na pia inaweza ikaenda ikawa sio nyumba yenu ama nyumba ile ya wazazi, inaweza ikawa unaona labda kwa ndugu yako ama kwa mtu yeyote wa familia wa karibu na wale wa mbali. Unaona nyumba ya fulani kuna giza, unaona iko na uchafu na kuna wadudu, basi wakati mwingine unaweza ukawa unafunuliwa ya kwamba hata huyo mtu ndiye anayewatesa. Kwa hiyo elewa jinsi ndoto inavyokuzungumzia. Alafu ya mwisho, Ukiota unaona panya kwa nyumba yenu nyumbani pale kijijini, unaona panya, hii ni mbaya, inakuzungumzia kwamba kuna mchawi, kunaye mchawi ndani ya familia. Maana panya ni roho ya umasikini. Kwa hiyo kuna roho na ni roho ya uharibifu, inamaanisha kuna mtu anayetafuta kuleta uharibifu katika familia yenu. Hivyo unazungumziwa ni muda wa kuinuka na kuweza kutafuta uso wake Mungu. Amen. Basi Mungu akubariki, akubariki sana kwa kuweza kufuatilia. Aha, wacha niangalie jumbe zenu, alafu kama unabarikiwa unaweza ukalike channel hii, nipe tu kidole. Kama ni mara yako ya kwanza unaweza ukasubscribe na Mungu atakubariki. Amen. Mungu awabariki. Joseph anasema Bwana Yesu asifiwe. Ndoto ya kuota maji yenye rangi kama ya uchafu na inarudi mara kwa mara. Sita tafsiri hii, enda kwa video zangu, angalia somo nimefunza kuhusu ndoto, kuhusu maji ama rangi ya maji, utapata hii hapo. Hii ndio sababu wanawaambia kabla ukiota kabla upo, au nani uje kwa kipindi uniandikie, tafuta hiyo ndoto. Nimefunza vitu vingi, so hii nimewahi funza kuhusu rangi ya maji. Wanangu mlio hapa, simthibitishe kama nimewahi funza aina ya rangi ya maji, ipo. So ningekusihi Joseph, rudi tu kwenye video zangu, tafuta the reason why hizi video ziko ikusaidie. Sasa wengine wenu nasikitika, baada hata ya kumaliza leo hii somo hili unaitupa mbali, una haja nalo. Alafu siku ingine unakuja unaota ndoto hizi nimekufunza leo, alafu unakuja unaniandikia, mchungaji, nimeota naona panya kwa nyumba yetu ya kijijini. Jamani, si nilikufunza? The reason why hizi video zipo. Ninashukuru Mungu kwa watu wachache ambao huwa ninaangalia, maana mimi huwa naona jinsi zile video ambazo zinasachiwa sana. Nashukuru Mungu kuna watu ambao hata kabla waniandikie huwa wamerudi kutafuta hilo somo, akikosa ndiye ananiambia. Sasa kama hii ya rangi ya maji ipo. Kwa hiyo sita tafsiri hii, maana nimeifunza. Ningetaka urudi pale. Kama we ni mwanafunzi mzuri, rudi, tafuta tu, keti usikize, maana nimefunza aina ya hizi maji. Mama Clementina, shikamo. Beatrice, barikiwe sana. Franklin, umepotea sana. Sherry, barikiwe. Ana, Mungu akubariki. Priscilla Mtemi, Mungu akubariki. Mtumishi wa Mungu, Yesu asifiwe sana. Nimeota nampa mtumishi namba yangu ya simu. Nini maana yake? Ni connection. Mungu anataka ujiunganishe na yule mtumishi. Just that, jiunganishe kwa njia gani? Kuwa karibu naye, jiunganishe naye hata pia kupitia sadaka yako, msupport. Mama anasema shalom nabii, mpako mafuta wa Yehova, hongera kwa kazi ya Mungu, kazi yako ni njema sana nabii, barikiwe sana sana. Mungu akubariki mama. Pia nashukuru sana, nahitaji pia maombi zaidi kutoka kwenu. Asante Irene kwa kuandika hizo verses. Mama anasema shemeji yangu kuna rafiki yake alifariki jana, aliota huyo rafiki yake anamwambia karibu huku, sisi tumeshazoea huku, tusaidie. Huyu ni roho, mwambie huyu shemeji ni mauti, ni roho ya mauti namuita. Asipokataa basi atafariki, sababu anayemkaribisha yuko kule katika ulimwengu wa waliofariki, waliokufa. So amekaa huko kipindi kirefu, sasa anamuita aende.
Ni roho ya kifo inamuita huyu, anahitaji kuvunja madhabahu ya mauti ya roho ya kifo. Maana Daudi anasema kuna wale wamefanya agano na mauti, wamefanya agano na mauti. Kwa hiyo aangalie sana, ajue kwamba anawindwa na roho ya kifo. Mama anasema nina uvimbe kichwani, nimeota ninafanyiwa operation ya jino, nikasema akimaliza kunifanyia nitamwambia nifanyiwe na huu uvimbe pia nisaidie. Tunakataa hiyo, ni ishara ya kwamba adui anataka kushambulia afya yako. Baba, namwombea mama, ninakemea roho zote ambao adui anapandikiza mwilini mwake, magonjwa ya kichawi ambaye nia yake ni kutaka kula hela zake. Ninakemea ikamwachilie kwa jina la Yesu. Nakataa operation kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Irene anasema yes baba, umefundisha. Haleluya. Nimefunza kuhusu maji, rangi ya maji nimefunza. Daniel anasema shalom baba, nilikuwa ugenini nikaota nafagia nge wengi kwa nyumba ile, wengi walikuwa na kwa uvungu wa kitanda nacholala. Huo ni uchawi, na kuzungumzia kuna uchawi kwa hiyo familia. Ukisoma kitabu cha is it Luka 10:19, Yesu anasema nimewapa nguvu na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Kwa hiyo unazungumziwa mahali ulipokuwa kulikuwa na uchawi. Hiyo familia sio nzuri, kuna uchawi mahali ulipokuwa. Sasa kama ilikuwa mpaka uvunguni, ndiye napiga hata ndoa maeneo yale. Kwa hiyo omba Mungu ya kwamba hii roho isikufuate. Nisikize, kuna matatizo mengine unaweza ukayarithi. Kwa mfano, kama we ni mtu una uzoefu wa kwenda kulala kwenye guest, angalia sana kabla uende kulala kwa kile kitanda, unahitaji kufunga maroho zote za uasherati kwa ile room ama kwa kile chumba, kwa sababu hicho kitanda unachoenda kukilalia, wewe sio wa kwanza. Imelaliwa na watu wengi, imelaliwa na watu wengi. Jina la Yesu lisifiwe sana. Kwa hiyo hautakuwa mtu wa kwanza. Sasa unalopaswa kufanya ni kufunga, funga hiyo, ikemee, ili unapoenda kulala usipatwe na ile roho. Tuko pamoja? Ile roho isikuingie. Takasa hicho kitanda, badilisha atmosphere ambayo iko kwa hicho chumba. La sio hivyo utalala, alafu baadaye unakuja kuta ukija kuondoka kuna roho inatembea nawe, kuna roho inakuingia, unaanza kujikuta una tamaa ya mwili kwa njia ambayo sio ya kawaida. Amen. Masi, dada rafiki yangu jana ameota tulikuwa kwa sherehe fulani na nikaona nyoka. Rafiki yako aliota. Unajua nimewahi waonya, usiende na kile umeotewa. Aliyekuotea anapaswa kukueleza maana yake, kwa sababu yeye ndiye amepewa ujumbe. Shalom dadi, rafiki yangu jana ameota tulikuwa kwa sherehe fulani na nikaona nyoka, na nyoka mkubwa mweusi anametameta na nilikuwa na panga mkononi. Sasa wewe ama rafiki yako anaota, unachanganya hizi vitu. Nilikuwa na panga mkononi, watu walikuwa wana shout kata au leta hiyo panga tukate. Well, huyu nyoka huyu ni adui, huyu ni adui, huyu ni adui. Sasa kama ni rafiki yako ameota, haikuhusu wewe, inamuhusu yeye. Huyu ni adui, anapaswa kuweka uoga kando, apambane na adui anayemtatiza, kwa sababu asipoangamiza huyu adui atakuja kumtatiza. Niliota ulimi wangu uko na mizishi Siko comfortable kuongea ama kufunika mdomo. Niliona na nang'oa hiyo mizishi. Please, hii ni ishara number one, inawezekana ulilishwe chakula cha kichawi, kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni kifungo, ni kifungo. Number one, kumaliza ujasiri wako. Number two, ya kwamba hata unapoongea mambo ya maana watu wasikubali, kuna jinsi maneno ya kinywa chako. Number three, usiwahi kula mema ya nchi. Kwa hiyo huu ni uchawi, unahitaji kupambana nalo, iondoe, iangamize kwa maishani mwako. Okay. Unasema ni na ila nilikataa kupeana panga wala sikuikata hiyo, mwishowe akaniuma na nikafariki. Sasa kama alikuuma ukafariki, ni hatari, unaweza ukapata magonjwa sababu ya ile sumu, inaweza ikaleta mauti usiposhughulikia mauti, ama ikakuharibia mafanikio yako. Baba, nimeota natoa pad chafu chumbani sehemu sijui, nikapeleka choo, ilikuwa chafu sana, lakini nikazama nikasema nitasafisha hapa hata kama ni chafu sana. Mama, kuna kitu kinachoendelea. Kitu cha kwanza, hiyo pad ambayo umeipata ikiwa chafu mahali ambapo hujui, ni siri fulani iliyofichika ambao ingeletea familia aibu. Utakuja kutambua kuna kitu kinaendelea ambacho ni cha siri, kimefichika, utakuja kukitambua sawa sawa, ambayo ingeleta aibu. Naye kwenda kuona unaona choo kikiwa kichafu, unaosha, ni ile environment, mazingira. Unatakikana usafishe, angalia kusije kukatokezea vitu ambavyo vitaleta aibu kwa jamii yako. Nikiongea hivyo nafikiri unaelewa. Grace, naota nikiwa na washirika wa kanisani na wahudumia, lakini tuko kwa nyumba tuliotoka kijijini. Hii nakuzungumzia wewe ni kiongozi kutoka nyumbani. Wewe ni kiongozi kutoka nyumbani. You are a leader. Jitambue, tambua nini Mungu anataka ukifanye. Grace. Ephraim anasema mtumishi, muda mwingi naota nipo shambani, maana yake nini? Hata hili la shambani nimefunza. Okay, ulikuwa unafanya nini shambani? Kama ulikuwa unalima, unazungumziwa ya kwamba vitu unavyotarajia, vumilia, subiri, maana huwezi lima leo ukavuna leo. Kama ulikuwa unapanda, unaambiwa kuwa na subira, usiwe na haraka. Kama ulikuwa unaona shamba imenawili, Mungu anakuzungumzia unaenda kufanikiwa. So inategemea ulikuwa unafanya nini shambani. Hello?
Hello, Bishop.
Yes. Naam.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Habari ya saa hizi?
Njema.
Nami pia niko salama.
Aha.
Shukuru Mungu kwa uhai.
Amen.
Oh, nilikuwa nakuuliza aje, nimekuwa na ndoto ati okay, niko kwa ndoa but nimeota nikiwa nimevaa nguo ya harusi, gown.
Hiyo ni roho ya kifo. Kataa roho ya kifo.
Ni sasa ni kwangu ama ni kwa familia?
Kwako wewe uliyevaa nguo hiyo ya harusi ni roho ya mauti.
What?
Kataa roho ya kifo.
Nimeona nimevaa nguo harusi, then naona harusi ilikuwa kwetu. Nikaona imagine hata neiba wangu amekufa juzi. Nimeona amekuja kwa harusi yangu ati naenda kumwaga.
Alikufa juzi, unaenda kumwaga huyu aliyekufa. Ndio maana nimekuambia ni roho ya kifo kwako. Kataa roho ya mauti,
What? Acha. Na nimesema acha leo asubuhi nikiamka, mi nikiota ndoto lazima asubuhi nikiamka nikupigie simu.
kataa roho ya kifo.
Inamaanishanga ni roho ya kifo kwako wewe mwenye umevaa hiyo gown.
Si umeenda kuaga jirani aliyekufa juzi?
Eh, nimeona imagine amekuja kwa harusi yangu.
Sasa hakuna agreement kati ya walio hai na waliokufa. Sasa we kwenda kumhug na umevalia vazi la harusi, inaonyesha wewe ndio next, wewe unaenda kufariki usipoomba.
What?
Omba chu. Amen. Nilikuwa nimefika kwa nani? Okay, kwa Ephraim nimemaliza. Blessing mtumishi, nimeota ninapiga na roommate, ninapiga ama ninapigana. Okay, akawa ananirushia chupa, nikawa nagombana na mwingine nikamtoa nje. Yeye alifiki yangu. Sielewi unamaanishaje. Angalia spelling, angalia spellings vile umeandika, sielewi. Ila kuona unapigana na roommates wako, unaona unapigana nao, basi hii inakuonyesha kwamba unaenda kukosanishwa na watu ambao wanaweza akawa msaada kwa maisha yako. Kwa hiyo omba usije ukawa na ugomvi na watu ambao ni wa maana kwako. Wanjiku anasema shalom mchungaji, niliota mamangu akichota maji kwa mto na ngoja nimsaidie kubeba, but kuna kitu ina meaga kwa mto, alitoa akanipea nionje, eti ataenda kuisaga pamoja na unga uji ukunywange. Hii ni nzuri, hii ni nzuri. Fata kile mamako anakueleza, fata maagizo yake. Kuona unachota maji ni ishara ya baraka. Kwa hiyo ili ukule matunda, ukule mema ya ile baraka, pia unahitaji kufata mashauri ya mama. Mtumishi, nimeota naoshwa kichwa changu na sabuni, alafu baadaye nikachukua na shampoo nikawa naosha kichwa changu na maji mengi. Hongera sana. Unapojikuta unaosha kichwa chako ni ishara ya ukombozi. It's a sign of deliverance. Mungu anakukomboa. Jambo la kwanza ni ishara ya ideas, wazo fulani unalishughulikia, maana kuna wazo linaweza kuja kwenye fahamu yako ambaye inaweza ikaleta mabadiliko. Kwa hiyo kile unachofanya ni kizuri, ni ishara ya ukombozi, ni ishara ya kufunguliwa akili. Angalia video zangu za jana, nimefunza kuhusu akili. Kuna hiyo akili vifungo vya akili. Kwa hiyo ya kwako ni nzuri. Amen. Ni fresh ideas, ufahamu mpya Mungu anakupa kufanya vitu na kadhalika. Amina, unasema shalom, jana niliota nimepata shilingi 50 imekunjwa kabisa, nikaifungua ikawa vizuri, na ingine nikapata kwa mkono wa birika imefungwa kwa cheese, nikaitoanisha. Hongera, hii ni ya kwako, hii ni ishara ya baraka. Fedha zako zimefunguliwa, mahali zilikuwa zimefungwa zimefunguliwa, zimefunguliwa. Priscilla, niliota nyuki wengi wakiingia kwa nyumba, watu wote wakatoroka, alafu kijana wangu akanipea chakula, ndugu yangu anamnyang'anya. Huu ni uchawi, hii ni uchawi ya kuwatenganisha, ni uchawi ya kuwatenganisha. Na ndio unaona ndugu yako anamnyang'anya mwanao chakula. So omba sana kuhusu roho inayotaka kuwatawanyisha kwa familia na kuleta ugomvi. Wambogo na kuona unasema niliota nikaona paka alinisumbua sana na nikaamua kumuua, Wakata. Okay, nilishika ikanigwara but sikuiachilia, niling'ang'ana na kumuua. Hongera sana kwa kumuua huyu paka. Ni jini, ile mkono ni ishara kwamba ni pepo ambaye anapigana na kazi ya mikono yako. Kwa hiyo hongera kwa kumwangamiza, mimi nakuombea ushindi. Millicent Akinyi, barikiwe sana, umekaa sana bila kuja kanisani, lakini kama ni kazi ni sawa. Loveness unasema niliota nimepewa mikungu mitatu ya ndizi, moja mkubwa sana, miwili midogo. Nikatoka hapo nikaingia madukani humo dukani mejaa ma t-shirt ya white na yellow tu, ila zimejaa sana. Well, hii ni ishara ya mwamko mpya maishani mwako, ni baraka. So shukuru Mungu. Kwenye rangi niliota naoga kwenye bafu ya madamu wangu nikiwa naye akanikaribia na akanitemea mate, nikajiona nimevaa nguo, nikajiona akajimwagia maji kwa mwili wangu. Angaliana, chunga sana boss wako anakupiga na maneno, licha ya kwamba unajaribu kufanya vitu kwa ubora na nini, kuweka sifa zako, anakupiga na maneno. Kwa hiyo be careful. Anasema amina, nimeelewa. Lakini anasema niliota rafiki yangu fulani hapo ambaye anatakanga mahusiano nami, amenipea simu yake moja, then akanipigia akiwa class na kuniambia ako busy, will call me later please. Angalia sana, unazungumziwa kuhusu rafiki yako. Ni mtu ambaye atadhamini sana kile anachokifanya kuliko mahusiano yenu. Kwa hiyo angalia sana, hii ni red flag Mungu anakuzungumzia. Eunice, barikiwe sana. Baba anamwombea Jane, tatizo la kusahau ndoto ikamwachilie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Rose anasema nimeota nipo darasani, tumepewa maswali na mwalimu, lakini mimi sikuwa naelewa. Nikamuomba kijana niliyekaa naye karibu ili anipe daftari lake nikopi majibu. Mungu anakuambia acha kufake life, usiishi maisha sio ya kwako, ridhika na vile ulivyo. Sasa kama uelewi ni tatizo, inakuonyesha maishani mwako kuna mambo yanayofanyika ambao hata wewe huyaelewi, unahitaji kupata ufahamu. Kile haujui haukijui, tafuta kujua. Usiishi maisha ya mtu mwingine. Hii itachelewesha maisha yako na baraka zako. Ndoto hii inakuonya. Niliota tukiwa na marafiki zangu kwa nyumba yetu ya kitambo, then mama kaja na gas cylinder mbili, moja kubwa na ingine kubwa, na some shopping, na tukahamia tukapeleka the new house. Hii ni ishara ya deliverance, ishara ya kwenda the next level. Kwa hiyo hongera sana, Mungu anaenda kufanya kitu. Pia mnaingia season ya celebration maishani. Mungu awabariki sana. Asante wana wa Mungu, asante kwa kuweza kufuatilia siku ya leo. Amani ya Yesu ikawe nanyi. Nashukuru Mungu. Mmekuwa mkiona vipindi vyetu haviendi vile ilivyokuwa. Tusha test mitambo, sasa tunataka kuingia katika kipindi cha pili cha kuanza kufanya editings za video zetu zote za YouTube. Amen. Ili ziwe kwenye mpangilio, itakuwa vizuri hata inapo run unajua ni kipindi fulani, ni somo fulani ambao inaendelea. Kwa hiyo TV yetu itakuwa hewani vizuri hivi karibuni, muda wote kutoka sasa, ukiona tu ni ile kutest. Kwa hiyo fuatilia mafunzo hayo. Amen. Kila kitu kitakuwa sawa. Sasa tuko kwenye sehemu ya pili ya kuanza editing za video zetu na kuweka vipindi kwenye mpangilio. Tutakuwa na pia katikati ya kila program tunakuwa na kipindi ya kuweka nyimbo, nyimbo za sifa, nyimbo za maabudu, japokuwa nyimbo ya maabudu kwa sana, kwa sababu mimi naamini katika pia ibada, kwa sababu mimi mwenyewe ni muabudu, napenda kuabudu.
So nyimbo za ibada zitakuwa kwa sana. Amen. Na matangazo mengi. Haleluya. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa kile anachokifanya. Amen. Na pia utawaona pia hata watumishi wa Mungu wanaokuja kupitia channel hii hata kuhubiri, na jina la Yesu litabarikiwa. Amen. Baba, asante kwa wanao, ninawatamkia baraka. Asante kwa rehema zako, asante kwa ukuu wako. Pokea sifa, pokea heshima, ninakutukuza. Wabariki ndoto hizi ambazo wameandika. Yesu kawasaidie na ukawarehemu. Naondoa mabaya katika ndoto zao, naomba mema katika hizo ndoto. Kwa jina lako Yesu nimeomba, amen, amen, amen. Mungu awabariki sana, akawatendee mema. Tukutane kipindi kingine, masaa mengine. Shalom. Lakini jamani, si mlike tu hapo, like tu, like tu, like kipindi. Asante kwa wanao like, Mungu akubariki. Na wale wana share pia, Mungu awabariki. Unaweza ukashare kwa groups nyingi. Amen. Nawapenda sana. Mungu awabariki. Amen.